Pesa ndio chanzo cha mimi na Jux kuachana, alishindwa kunilea. Ni maneno ya Jacqueline Wolper, ambapo mwanamitindo na mjasiriamali kutoka hapa Tanzania Jacqueline Wolper amefunguka sababu ambazo zilimfanya yeye na Juma Jux kuweza kuachana. Kwa mjibu wa Jacqueline Wolper, adai kwamba katika kitu ambacho kilimfanya akashindwa kuweza kuendelea na mahusiano yake na Juma Jux ni pamoja na pesa, kwa kudai kwamba Juma Jux kwa kipindi hicho alikuwa anasoma, hivyo akawa na majukumu mengi na akawa hana pesa ambayo ingeweza yeye kumtunza na kumlea, hivyo akaamua kuachana naye kwa kuwa aliona anashindwa kumlea. Kwa mjibu wa Juma Jux, naye aliweza kushuhudia maneno kama hayo kwa kudai kwamba aliweza kuachwa na Jacqueline Wolper kwa kuwa alikosa pesa ya kumlea. Ikumbuke kwamba wanawake wengi wa hapa mjini huwa wanajinasibu kwa kudai kwamba mwanamume pekee ambaye anaweza kuwa naye ni yule ambaye ana hela na anaweza kumtunza, ila mwanaume ambaye hana hela hawezi kukaa naye. Basi hiyo ilimkuta mshikaji wetu Juma Jux baada ya kuweza kuachwa na Jacqueline Wolper, ikiwa ni miaka kadhaa toka imepita toka waingie kwenye mahusiano hayo na kuweza kuvunjika. Basi kila mmoja ameweza kufunguka kwa muda wake kutokana na chanzo kwamba ni nini chanzo ambacho kilisababisha wawili wakaweza kuachana, na ndipo ambapo Jacqueline Wolper ameweza kufunguka kwamba yeye ni mwanamke mzuri ambaye anatakiwa kupendeza, ambaye anatakiwa kutunzwa, lakini anatakiwa kula vizuri na anatakiwa kutoka vacation. Hivyo asingeweza kuvumilia mtu ambaye anashindwa kumtunza wakati naye anasoma. Juma Jux yeye aliweza kutamka kwa kudai kwamba yeye shule ndio ilimfanya akaweza kukosa hela, lakini hakujua kwamba ni sababu zipi ambazo ziliweza kumfanya kumtenganisha, ila anachoamini kwamba pesa ndizo zilifanya aweze kuachana naye mwanadada huyu. Mwanadada huyu ambaye anajishughulisha na ujasiriamali, lakini anajishughulisha na uigizaji na masuala ya umodo. Basi aliweza kuingia kwenye penzi hilo na Juma Jux, ambapo Juma Jux yeye anamiliki brand ya African Boy, lakini pia ni msanii wa Bongo Flava kwenye masuala ya R&B kwa hapa Tanzania. Endelea kufuatilia kwa kwanza kupata taarifa zetu pindi.